Naam, mtazamaji, siku moja tu baada ya ofisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuibua madai kwamba serikali ya Rais William Ruto imekosa kuweza kushughulikia mahitaji ya ofisi hiyo. Sasa taarifa zimeenea kwamba siku ya leo Rais William Ruto amefanya mazungumzo na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na kulingana na matamshi ya yule ambaye ni mheshimiwa, yule ambaye ni msemaji wa ikulu ya Rais William Ruto, namzungumzia Hussein Mohamed, ameweka wazi kwamba siku ya leo Rais William Ruto ameweza kufanya mazungumzo na ofisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhusiana na suala la kuweza kusaidia afisi ya Uhuru Kenyatta, ambapo sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba baadhi ya wafanyikazi wa afisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta wamekosa kuweza kupokea mishahara kwa takribani miaka 2, na sasa taarifa zimekuwa zikienea kwamba hata Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akitumia pesa zake za kibinafsi kuweza kununua mafuta ya magari, taarifa ambayo iliweza kuacha Wakenya wengi na maswali chungu nzima. Lakini taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba sasa Ruto aliweza kufanya mazungumzo na mtangulizi wake ambaye ni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na waliweza kujadili kuhusiana na swala la kuweza kuwezesha ofisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia yule ambaye ni msemaji wa ofisi ya aliyekuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, nazungumzia Kanze Dena, alifunguka na kuweka wazi kwamba Rais William Ruto amekuwa akipuuza baadhi ya malalamisho ambayo imekuwa ikitolewa na afisi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na ambapo inasemekana kwamba bajeti ya pesa shilingi milioni 503 ziliweza kukosa kutolewa, na ambapo sasa serikali ya Rais William Ruto imelaumiwa pakubwa. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia.